Mtakatifu hivyo. Ndugu zangu,
Kama nitakukatisha basi. Speaking about Roho Mtakatifu na vituko watu wanavyoviportray. Shetani zama hizi amekuwa mjanja sana, anatumia hizo.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja ni kama amekuwa confused kidogo,
Ndio.
lakini yeye ni anakunywa pombe sofa.
Okay.
Imagine anakuwa amelewa alafu anakwambia ananena akiwa amelewa. Anapiga zake tigirigirigi, anatiririka anavyojua yeye. Anasema mimi nina Roho Mtakatifu, wewe bado sana ya kuwa na Roho Mtakatifu. Yaani ananiambia mimi ni mtu ambaye yupo kabisa sio natunga. Ananiambia wewe bado kuwa na Roho Mtakatifu, mimi ninaye Roho Mtakatifu. Kanywa pombe hapo kalewa kwelikweli, alafu anapiga vitu vyake. Sasa namwangaliaga nasema da, kweli shetani ana namna zake za kufanya
Na hapo ndio ana confuse dunia.
na anajifanya pia anatabiria watu.
Hebu angalia
Mimi ni prophet, mimi ni nabii.
akiwa kanywa kangara yake.
Kabisa kabisa
Sasa hebu fikiria mtu wa namna hiyo.
kabisa.
Watu wa mataifa wanafika hatua. Unajua hebu tuzungumze kitu fulani very serious. Kuna kipindi fulani niliwahi kusikiaga wimbo zamani, si ni miaka kadhaa iliyopita. Mtu mmoja ameimba miziki ya kidunia ni singeli. Sasa anasema yule ndugu, sasa lugha anazotumia mimi sitaweza kuzitumia, lakini anasema mwanamke wangu wa kirokole akilewa anahubiri.
Anasemaje nani? Subiri subiri, ngoja nikumbuke nyimbo yake. Anasemaje?
Mimi nakumbuka kila kitu, ila maneno yake siwezi kuyatamka.
Mimi si recall vizuri. Anasema si nini akilokole akilewa anahubiri, si ndio?
Kilewa anahubiri. Yes.
Sasa kuna namna yeye anaiweka.
Sasa hebu waza, mpaka mtu anafika hatua anatunga wimbo wa namna hiyo. Ndugu zangu, tusije tukafikiri ni uongo vitu vya namna hiyo. Yaani kuna wako watu wanasema wameokoka, lakini wana wanaume nje. Mke wangu mimi aliwahi kunipa ushuhuda ambao aliupitia miaka kama 18 labda 18 iliyopita huko. Ananiambia hivi, yeye alikuwa anafuatwa na wanaume wengi mno, lakini na nature ya mke wangu namna alivyo ni very charming, ni mtu mpole na anaweza kuongea na kila mtu. Kwa kutokana na asili yake kwamba anaweza kuongea na kila mtu, ni rahisi kwenye mentality ya wanaume wengi wa duniani kufikiri kwamba ni mwanamke rahisi sana. Ndivyo anavyoonekana, ndio ukweli, ndivyo anavyoonekana kwa nje. Sasa wanaume wengi sana walikuwa wanamfuata. Sasa walipokuwa wakimfuata, yeye anasema hapana, haiwezekani, mimi nimeokoka. Siwezi kufanya huo upuzi, siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Sasa wanaume wengine wanasema wewe unasemaje umeokoka wakati mbona wenzako waliokoka, mbona tunaenda nao tu?
Okay.
Mbona tunaenda nao tu?
Mbona ni jambo la kawaida?
Mbona la kawaida tu.
Aha.
Tena wengine tunaenda nao kwenye mikesha. Umenielewa? Wanaenda kwenye mikesha.
Yaani huyu ambaye anasema maneno haya ni mwanamume ambaye ameokoka pia wa kanisani, ni mtu wa nje.
No, sio mtu wa nje.
Okay.
Anamwambia mke wangu wakati huo kabla hatujajuana.
Nimeelewa hiyo scenario.
Sasa anasema wewe unakataa, mbona wenzako tunakwenda nao na tunaenda nao kwa maana ya kwamba tunakwenda mpaka kwenye mikesha. Nyumbani ameaga kabisa kwao kwamba ameenda kwenye mkesha, na kweli anakuwa ameenda kwenye mkesha, lakini ameaidiana na mwanaume, na mwanaume naye anaingia naye kwenye mkesha, lakini mkesha ukiwa umeisha labda saa 9 saa 10 anaondoka naye. Wakati wanatoka
Huyu mwanamume ameenda kwenye mkesha kwa ajili ya mwanamke.
kwa ajili ya mwanamke, kwa hiyo anaondoka naye, akishaondoka naye anaenda naye kufanya naye uchafu, akimaliza binti anarudi nyumbani, anaonekana ametoka kwenye mkesha.
Oh, wow. Kwa hiyo binti anakatisha mkesha katikati, wanaenda kufanya yao.
Ndio, yes, wanaenda kufanya hayo.
Huu hichi unachokisema aliwahi kushuhudia kakangu mmoja ambaye sasa ni mchungaji.
Ndio, sawa.
Anasema yeye ndio ilikuwa ndio michezo yake hiyo.
Hebu imagine.
Yeye anaitwa Pastor Adam Jane, watu kama wanaweza wakamgoogle watamuona.
Ndio, yes, sawa.
Sasa hivi ni bishop. Anakwambia hiyo ndio ilikuwa michezo yake, lakini
Alikutana na Yesu.
siku moja alishindwa kukaa kwenye ibada mpaka mwisho.
Yes, sawa,
Alienda kanisa moja Moravian miaka hiyo huko ya zamani Morogoro huko.
ya zamani. Ndio,
Alishindwa kuvumilia kukaa ndani ya ibada.
Sawa.
Alimpointi binti mmoja alikuwa ameenda kumvizia.
Sawa.
Lakini yule mhubiri ni kama alichukua habari za Bishop Adam Jane akawa anazieleza.
Ya za kwake. Sawa.
Watu wakiangalia channel ya Ndugu Mophat kuna ushuhuda wake watauona ameeleza hicho kitu.
Sawa.
So umenikumbusha hilo jambo.
Na mimi najaribu kuoanisha habari.
Ndio.
Sasa huyu mama ambaye ni mke wangu sasa anamwambia huyo kama huyo hajaokoka kweli, mtu aliyeokoka hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kama ulifanya naye ni yeye.
Sasa huyo anahubiri sasa.
Sasa huyo anahubiri.
Okay.
Mimi nimeokoka, haiwezekani. Na mpaka mimi naoana naye kwa sababu ninamjua, nina uhakika naye mia kwa sababu Mungu alinionyesha ndio yeye. Na Mungu hawezi kumdanganya. Mpaka tumeoana naye alinipa taarifa zinazonikabili, naye alinipa taarifa zinazomkabili.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka siku tumeoana, tunapopita katika mtaa watu walikuwa hawajui kama ameolewa. Si watu wa mtaani wanaweza asijue kanisani kinaendelea kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ameolewa, nimemuoa. Sasa siku hiyo tunaongozana, tuko mtaani, wale wanaume wale wale waliokuwa wanaendelea kujaribu kuendelea kumshawishi na nini, wakawa wanamuita fulani fulani, mwingine akamwambia huyo usimuite huyo. Huyo mwingine alikuwa anajua sasa huyo ameshaolewa, yuko na mume wake hapo, usimuite mume wake, Acha.
Huyo mmewe, acha.
Kwa hiyo tangia wakati huo hakuweza kufanya. Sasa yule mtu anaimba wimbo mwanamke wangu sijui ni
Anasema nini? Nini? Kidemu changu cha kilokole kikilewa kinahubiri.
Unaona?
Yes, something like that.
Tafsiri yake, wako watu wa namna hii wanafanya hayo.
Yes, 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 yes. Kidemu changu cha kilokole kikilewa kinahubiri.
Na hii
Yeah.
hayo ndio yanatukanisha Mungu.
Yes.
Biblia inasema katika Warumi sura ya 2 mstari wa 24. Warumi sura ya 2 mstari wa Yes.
Kimsingi ile ni dhalili, ni kwa katika mwili wa Kristo ni matusi.
Ni matusi.
Ni matusi kwenye mwili wa Kristo.
Warumi 2:24, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu kama ilivyoandikwa.
You see?
Jina la Mungu linatukanwa kwa ajili yenu. Kwa nini jina la Mungu litukanwe kwa ajili yako? Nakumbuka mimi wakati sijaokoka. Wakati sijaokoka nilikuwa nikisikia mtu anaitwa mlokole, hasa mwanamke akiwa ameokoka, nilikuwa namuogopa vibaya mno. Na huo ndio ukweli wangu. Nilikuwa namuogopa, siwezi kumwambia ujinga wowote mtu mwanamke, binti ambaye
Ameokoka.
Lakini siku moja sio niliingiwa na pepo gani, nikawa nawasikia mabinti wanasema wameokoka, wanaambiwa kwani unafikiri mtu akiokoka hatendi dhambi? Sasa mimi mentality iliyoko ndani mwangu, mtu akiokoka hatendi dhambi, ndivyo kitu kilichoko ndani mwangu. Akiokoka. Sasa mnafikiri inashtakiwa mtu anatenda dhambi alafu unatubu. Ndani mwangu kuna kitu kinaniambia hapana.
Walifanya maongezi
Na mimi nasikia Mimi sijaokoka, wao wameokoka sasa.
wakati wewe hujaokoka wakati. Okay.
Sasa nasikiliza ile statement ndani mwangu, yani sijaokoka lakini ndani inaniambia hiyo sio sahihi. Hiyo sio sahihi. Siku moja katika wale wanaoongea, siku moja nikiwa duniani sijaokoka, nikajaribu yani kwa kuogopa kabisa. Yani nikawa najaribu lakini sasa nikamshawishi binti moja katika wale kingono. Cha ajabu alikubali. Unajua hilo jambo likanishangaza, huyu kaokoka kweli huyu? Anakubalije?
Ukamshusha viwango
Na nikawa na mahusiano naye kabisa.
Kabisa.
Huo ndio ukweli kabisa.
Oh.
Na huyu anasema ameokoka. Mtu aliyeokoka kuna tofauti kubwa. Sasa mtu anambaye anasema akilewa anahubiri. Je, mtu anambaye akiwa kanisani hawezi kujifanya na kwa ruhu?
Of course, ndio hao waigizaji tulionao kanisani.
Ndio hao waigizaji. Wakati ukweli ni kwamba hajawahi kuokoka.
Alafu pastor, tukianza kama nakukatisha.
Ndio.
Tukiongelea juu ya ndimi.
Ndio.
Ndimi za uongo zinajulikana.
Kabisa.
Ni kama huwa tunawavumilia tu hawa matapeli. Yaani technically huwa tunawavumilia tu.
Sawa.
Mtu akianza kunena ujinga ujinga wake, ukiona tumekaa kimya ni tunavumilia tu, lakini ndimi za uongo Zinajulikana.
Unajua hii zinajulikana.
Kama una sikio la utulivu, unajua kabisa hii sio.
Unajua hii sio. Hii sio.
Kabisa, yani hamna haja ya kutafuta tafuta.
Ni kweli.
Inajulikana.
Na unajua mtu mmoja alinifundisha, sijui kama ni kweli au sio kweli, aliniambia Kuna kiumbe mmoja tu duniani ambaye ana ulimi mmoja wenye chaneli mbili, nyoka. Nyoka peke yake ndo ana ndimi, ana ulimi mmoja una chaneli mbili. Ingawaje sina hakika kama kweli au kenge, nafikiri kenge pia.
Kenge pia sio hivyo hivyo.
Yes, nasema kweli.
Kama kenge.
Na kenge pia vile vile ana na ndimi za mtindo huo. Kwa hiyo mtu ambaye unasema una Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, lakini maisha yako ni machafu, unadanganya, hujawahi kuwa na Roho Mtakatifu.
Yes.
Hujawahi kuwa na Roho Mtakatifu. Yesu anasemaje kwa habari ya kuja ndani ya mtu? Katika Yohana 14:21 na Yohana 14:21 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Akamwambia, Bwana, shika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kama unampenda Yesu, Baba, Roho Mtakatifu atakuja, anasema tutakuja na kufanya makao kwake. Na kipimo cha kuonyesha kumpenda ni kushika maagizo yake. Sasa wewe una hawara, unasema una hawara, alafu unasema unasema eti unaye Roho Mtakatifu gani hawezi kukaa ndani ya mtu mwenye hawara? Haiwezekani. Pumzi ya Mungu najua unayo. Na kwa msingi huu tulirekebisha jambo hili, kusema kwamba mtu anaombea kwa kupulizia watu, anaombea kwa kupulizia watu sio sahihi kwa mujibu wa Biblia, kwa kigezo kwamba akipulizia eti anaingiza pumzi ya Mungu. No, no, hakuna pumzi ya Mungu kwa mtindo huo. Roho Mtakatifu haingii ndani ya mtu kwa kupitia kupulizia. Roho Mtakatifu anaingia kutokana na shauku. Kwanza huo umeokoka, umetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Kwa mujibu wa Biblia, ukitubu tu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anakuja ndani yako sekunde ile ile. Lazima tuelewane hapo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu anakuja ndani mwako kwa sababu unakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na
Vipi Pastor, kama nitakuuliza hapo. Vipi kama mtu anamwombea wale ambao hasa wenye huduma ya maombezi na niseme huduma ya maombezi, maana hakuna huduma ya maombezi.
Okay.
Wenye vipawa vya uponyaji.
Yes, kuombea watu na kadhalika.
Wenye vipawa vya uponyaji.
Okay.
Wengi wakitoa pumzi, kama nimeona, huwa inaambatana na miujiza, uponyaji na nini. Hii pumzi haiwezi kutumika kama uhai.
Sasa majibu yangu ni kwamba kwanza inaweza kutumika.
Yes.
Kumbuka sipingani na mbinu tofauti tofauti ambazo haziko straight katika neno, kwa sababu katika Biblia kuna kitu kinaitwa, kuna ufunuo maalum unaitwa rema. Huu Mungu anaweza kumpa mhubiri kutokana na wakati fulani, sio wakati wote, inaweza kutokea. Kwa inao uwezo mtu anaweza kutumia kupuliza kwa mtindo kama ameongozwa na Roho, lakini maongozi mara nyingi ya kile kinachoitwa rema. Rema maanake ufunuo maalum kwa wakati maalum na kwa mtu maalum, yaani haiwi kitu cha mfululizo, kwa sababu Yesu ameshatupa kanuni. Unajua chochote kinachoenda nje ya kanuni tunaanza kuogopa. Yes.
Nakuelewa, naelewa Pastor.
Okay.
Nataka kuuliza swali kwa niaba ya watazamaji, japokuwa maswali yameshaanza huku.
Ndio.
Watazamaji mnaotufuatilia, maswali yenu tunayaona, tutayauliza hapa. Pastor yupo mpaka majogoo, kwa hiyo turelax.
Sawa.
Nitaka niulize kitu hapa kwenye maelezo yako unaeleza.
Ndio.
Maswali yenu tutayauliza bila shida. Nitaka kuuliza kitu hapa kutokana na maelezo uliyotoa.
Ndio. Ndio.
Nasikia watu wanasema Rema Logos, Rema Logos.
Okay.
Hizi kauli nazisikia na nafikiri utabidi uzieleze, utabidi uzifafanue.
Ndio. Itabidi nifafanue. Sawa.
Lakini hoja yangu ni kwamba je, kwenye haya mafunuo ambayo Mungu anafunua kwa watu, hawezi kujirudia rudia kwa kila mtu Mungu akamfunulia kitu cha namna ile?
Kwanza inawezekana. Yaani mimi nikafunuliwa kitu ambacho mwingine naye akafunuliwa kwenye kona yake.
Okay. Hata kama hamjawahi kuambiana, lakini ni kitu kile kile.
Inawezekana. Na mimi nimeprove.
Okay.
Yaani kuna jumbe fulani ambazo mimi nimewahi kupewa na Roho Mtakatifu kuzizungumza kwenye kanisa. Alafu unakuja ukiangalia kwenye mtandao unakuta kuna mtu mwingine ameongea kitu kile kile ambaye simjui kabisa, Ameongea kwenye kanisa lake huko, mwingine labda yuko Marekani, mwingine hata Tanzania, lakini mkoa fulani ameongea kile kitu. Na kitu kingine ambacho nimejifunza katika Roho Mtakatifu, kwa maana ya ujumbe, Mungu akiwa anataka kuzungumza na kanisa la Tanzania, kama watu wako rohoni, wachungaji kama wako rohoni, ukifuatilia utagundua vitu vitakavyozungumzwa kwenye Jumapili fulani kwa wachungaji walio rohoni vingi vinakaribiana au vinafanana fanana bila kuambiana.
Ndio.
Sasa turudi kwenye rema. Rema ni nini kwanza? Na itabidi ni tuichukue katika Biblia, tuangalie katika Biblia. Rema ni ufunuo anaopewa mhubiri, mara nyingi haiwi mara kwa mara.
Ndio.
Anapewa ufunuo mhubiri au anapewa ufunuo mtu fulani kwa wakati fulani na kwa sababu fulani.
Ndio.
Haiwi kitu continuous. Katika maandiko, kwa mfano Yesu Kristo katika Mathayo kwa mfano sura ya 14 mstari wa 22. Mathayo 14 mstari wa 22. Ni muhimu kurifaa katika maandiko, tusio tunakwenda tu peke yetu. Tunamwona Yesu Kristo anatembea juu ya maji.
Ndio.
Akiwa anatembea juu ya maji, wanafunzi wake wakataka, wakaogopa, wakafikiri ni jini anatembea, wakapiga kelele kwa hofu. Na akasema jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akasema, kama ni wewe kweli, niamuru nitembee juu ya maji. Yesu akatamka neno moja akasema njoo. Hilo neno njoo ni rema kwa nani? Petro peke yake. Angeibuka mwanafunzi mwingine naye angeamua kutembea, angezama. Kwa nini? Neno lile lilikuwa ni rema, yani ufunuo maalum kwa ajili ya Petro peke yake, na ni kwa ajili ya muda ule tu, sio muda mwingine. Ndio maana Petro hajawahi kujaribu tena.
Na ndio maana walokole tukienda feri tutazama.
Lazima uzame. Lazima uzame. Mathayo na tena ngoja nikwambie, sio hilo tu. Hata Yesu Kristo mwenyewe kuna mambo mawili. Kutembea juu ya maji ilikuwa kwanza anatimiza maandiko, ulikuwa ni unabii ambao alitakiwa aje kuutimiza katika Ayubu 8:9 kama sio 9:8. Alitakiwa kuja kuutimiza. Lakini jambo la pili, kuna somo katika kutembea juu Yesu Kristo, ile vile vile ni ufunuo maalum. Ndio maana kwa nini alitembea juu ya maji? Sababu ni moja. Sababu ya kwanza ni kwamba hakukuwa na chombo cha usafiri kumsafirisha kutoka kwenye eneo la maombi aliyokuwa anaomba kuwaendea wanafunzi. Kuna masomo mengi katika hii habari. Lakini alipofika kwa
Hapo pastor, nikukatisha. Hapakuwa na usafiri.
Namba moja.
Kama unazungumzia hapakuwa na usafiri kwa concept hiyo.
Yeah.
Yaani Yesu aliwezaje kuambia tangulieni nakuja?
Okay.
Sababu hayo ndio maelezo aliyoyatoa.
Yes.
It's like nendeni mimi nakuja.
Mimi nitakuja. Sawa.
Alitarajia kuna mashua nyingine atapanda. Wale wanafunzi pengine kuna mazingira namna hiyo, pengine wanafunzi walipasifu kwamba atapanda mashua bwana.
Inawezekana, hatujui mazingira yaliyokuwepo pale. Lakini nimesema hilo ni somo moja.
Okay.
Kuna masomo mengi nilisema.
Okay.
Lakini somo jingine la pili alitaka atufundishe. Yeye yuko juu ya vyote. Yeye ana mamlaka juu ya vyote. Bahari ameiumba mwenyewe, kwa ana mamlaka juu yake. Na kumbuka Biblia inaeleza katika Isaya, kama nakumbuka vizuri, Biblia inaeleza kwamba katika Mithali, hebu kwanza nisome Mithali hiyo nakumbusho. Anasema alipopiga duara, alipoamuru maji ya bahari yasivuke mpaka, yani yeye ndo aliamuru kwamba wewe bahari tulia, hamna kuvuka. Kwa anataka kuonyesha kwamba mimi nina mamlaka juu ya vyote. Kwa hiyo akatembea juu ya maji. Lakini jambo jingine ilikuwa ni rema vile vile kwa Yesu Kristo, na nitatoa ufafanuzi. Yesu Kristo alipotembea juu ya maji hakutembea mpaka boti lile, boti lilipo, kwa sababu alitembea akawafikia. Tuko sawa? Alipowafikia Yesu pale, tuko sawa? Alipowafikia Yesu akusema nyie endeleeni, mimi naendelea kukanyaga hapa mpaka ng'ambo. Yesu alipowafikia alipanda, aliingia ndani ya boti. Kwa sababu rema inaishia hapo. Sio kwamba mimi ndo kamanda mwenyewe hapa naendelea tu. Hamna kitu cha namna hiyo. Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka mstari
Wakati unaendelea kusoma nitakuwa nakukatisha pasta.
Haina shida.
Na watazamaji mnisamehe kwa sababu nawawakilisha hapa.
Hizi rema ambazo tunaziona Yesu tena alikuwa nazo nyingi kwa mtindo huu.
Nyingi mno. Okay.